Naam, watu wengi naamini kwamba watakuwa wamefurahishwa na kitendo alichokifanya Baba Karobo kwa Sonia. Yaani kitendo alichokifanya ni kitendo ambacho kilikuwa ni kitendo kizuri sana. Yaani kiufupi ni kwamba Sonia hatakiwi kabisa kuyasogelea maisha yake, kwa sababu tunafahamu huyo mwanamke ni mwanamke mwenye roho mbaya sana. Hivyo basi Baba Karobo kitendo alichokifanya cha kumsukumiza huko na kutaka kumvunja mkono kilikuwa ni kitendo ambacho kimewafurahisha wengi zaidi. Lakini pia ndugu wapenzi watazamaji, tunapenda kuzungumzia swala zima la kifo cha Mr. Rahasa. Kwanza kabisa tutoe pole na lambi lambi kwa Mr. Rahasa. Yaani kifupi ni kwamba Mr. Rahasa humu ndani hatutamuona tena kwenye tamthilia hii hapa ya Binti Yangu. Imekuwa ni huzuni kubwa sana, na ninaamini watu wengi ambao walikuwa wanamkubali sana Mr. Rahasa watakuwa wameumia sana na kitendo hiki na msiba huu mkubwa uliomkuta Mr. Rahasa. Hapo mbele tutakwenda kuichambua sababu iliyomfanya Mr. Rahasa asiendelee na tamthilia hii hapa ya Binti Yangu, lakini kikubwa ni kwamba shukrani sana kwa Baba Karobo kwa kitendo ambacho amekifanya kwa Mama Karobo, I mean Sonia. Yani kitendo alichokifanya cha kumkurupua huko, yani kumfukuza kwenye maisha yake ni kitendo kizuri sana. Lakini pia ukijaribu kuangalia furaha ambayo iko kwenye familia hii hapa kati ya Mdoli na Baba Karobo ni kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa sana kwenye maisha ya Baba Karobo. Yes, kitu kikubwa zaidi ambacho kimetrendi sana kwenye scene hii hapa katika episode hii hapa ya Kitu Kikali ambacho kinakwenda kwa jina la Binti Yangu, ilikuwa ni sehemu hii hapa ambayo inaonyesha kabisa kwamba Baba Karobo ameamua kumchukua mtoto wake Joani hapo ndani. Sasa kitu kingine pia ambacho tumekiona kwenye mazungumzo yao ni kwamba kuna kitu ambacho wametufundisha hapa, yani kiufupi ni kwamba familia nzima namna ambavyo inashirikiana katika kuhakikisha kwamba inadumisha amani, furaha na upendo. Hapo tumeweza kuona the way ambavyo utani ulikuwa umeshamili sana kati ya watoto pamoja na mama, I mean Mdoli pamoja na baba. Hiki ni kitu ambacho familia nyingi wanakimisi sana. Yani kiufupi ni kwamba familia nyingi wanakuwa serious. Huwezi kukuta mtoto anamtania baba yake, hicho kitu watu wengi hawana. Sasa hapa moja kwa moja tupate funzo kutoka kwa Baba Karobo ya kwamba watoto tunatakiwa tuwafanye wawe na furaha, lakini pia tunatakiwa tuweze kucheza na watoto pindi ambapo wanakuwa wana muda, yani kiufupi wakati ambao wanakuwa hawajaenda shuleni, tupate muda mzuri, muda mrefu wa kuzungumza nao. Sasa hiki ni kitu ambacho tumeweza kukiona hapa, yani kiufupi ni kwamba utani ni mwingi kati ya Baba Karobo pamoja na familia yake. Sasa hiki ni kitu ambacho tunakiomba sana, yani kiufupi ni kwamba furaha izidi kutaradadi. Sasa hatujui, maana siku zote wanasema kwamba kwenye furaha huwa hakukosi huzuni, na wasababisha huzuni ni wale wale tu wenye roho mbaya. Sasa tuombe tu waendelee kuwa hivyo hivyo. Lakini pia kitu kingine ambacho nilikwambia ndugu mpenzi mtazamaji, ni kitu ambacho kimeweza kutrendi sana kwenye episode hii hapa, yani kiufupi ni kwamba swala zima la Mr. Rahasa kuweza kufariki ni kitu ambacho kimetushtua wengi sana, kwa sababu hatukutegemea Mr. Rahasa anawezaje kufariki wakati yeye ndo alikuwa yuko vizuri sana katika kuhakikisha kwamba baadhi ya sehemu zinakuwa zinapamba moto. Yani kiufupi ni kwamba ukimuona Mr. Rahasa tu unajua leo kuna kufurahi. Sasa Mr. Rahasa ameondoka, hii ina maana gani? Hii inamaanisha kwamba tunakwenda kumisi baadhi ya vitu kutoka kwenye tamthilia hii hapa, lakini hapana, sijawahi kuacha kumwamini Baba Karobo katika kudirect ama kuongoza tamthilia. Lakini pia nafasi ambayo alikuwa anaicheza Mr. Rahasa, no, nafasi ambayo alikuwa nayo Mr. Rahasa kwenye tamthilia hii hapa, yani assistant director, yani director msaidizi, imechukuliwa na Mr. Fashion. Na Mr. Fashion tunafahamu kwamba ni bwana mdogo ambaye yuko vizuri sana, kwa hiyo ni chaguo sahihi kumuweka kuwa director msaidizi hapa, ni kwamba kazi inakwenda kuwa nzuri zaidi. Lakini ndugu mpenzi mtazamaji, ukimtazama Patronize the way ambavyo alikuwa na huzuni sana, yani the way ambavyo amekasirika, amechukia na kuumia ni kwa nini Mr. Rahasa amefariki. Unaweza ukafikiri labda amefanya hivyo kutokana na kwamba anaumia Mr. Rahasa kuweza kufariki, lakini hapa kuna kitu tumekiona. Ukijaribu kuchunguza kwa umakini ni kwamba dogo anaumia kutokana na kwamba ndoto zake zinakwenda kugonga mwamba, na sio kwamba anaumia Mr. Rahasa amefariki, hapana. Sasa hiki ni kitu ambacho pia nimeweza kukichukia kadogo Patronize. Ukijaribu kuangalia the way ambavyo alikuwa akiongea na familia yake hapa, amesema kwamba ndoto zangu zinakwenda kufa.
Sasa alikuwa anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba Mr. Rahasa tu alikuwa pale kwa ajili ya msaada wake. Sasa kitendo ambacho kimetokea hapa tumejua moja kwa moja ni kwamba dogo analia, lakini sio kwa sababu ana uchungu wa Mr. Rahasa kufariki. No, analia kutokana na kwamba Mr. Rahasa alikuwa amemwahidi mengi kwenye mziki. Sasa kitu kingine pia ambacho nimeweza kukichukia hapa ni kwa huyu mwanamke ambaye wanamuita Lemi. Lemi bwana ni mwanamke mshenzi sana, yani hapo analia akidai kwamba ameamini eti ule msemo unaosema kwamba utakiona thamani kitu, yani utaona thamani ya kitu pindi ambapo utakapokuwa nacho. Sasa kikija kuondoka, hapo ndipo utakapoanza kuona thamani yake. Sasa Lemi ameanza kujuta kwamba hakumuomba msamaha, wakati tunafahamu alikuwa ameshaanza kupanga muda wa kuanza kukutana na Madevu. Sasa hapo anatuletea unafiki, anajilizaliza kwamba ameumia sana kufariki kwa Mr. Rahasa. Hapana, yani huyo mwanamke amenishinda tabia kwa kweli. Sasa sijui wewe hapo una nini cha kuchangia kuhusiana na swala hili ama tukio hili hapa zima ambalo limeweza kutokea kwa Mr. Rahasa. Tuseme tu RIP, rest in peace Mr. Rahasa, we shall meet together in the heaven. Sasa tuendelee kuifurahia tamthilia hii hapa ya binti yangu, kwa sababu wanasema anapotoka mtu basi analetwa mtu mwingine ambaye atakuwa bora zaidi. Lakini pia ndugu wapenzi watazamaji, unafikiri Kalo atakwenda kuchukuliwa na nani? Mimi ninafikiri kwamba bwana mdogo Yuji atakwenda kurithi yule mtoto, I mean Kalo aliyekuwa mke wake na Rahasa. Hebu tutaona, sijui ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea hapo. Tumwache director mwenyewe na assistant director, I mean Mr. Fasheni pamoja na Baba Karobo, tuone ni kitu gani ambacho wanakwenda kutuongezea pale. Sasa nikwambie tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, bonyeza neno subscribe ili uweze kuonyesha upendo wako kabisa wa dhati kwenye tamthilia hii hapa. Lakini pia kama wewe ni mpenzi wa tamthilia hii hapa ya binti yangu, bonyeza pia neno subscribe ili tuweze kuwa pamoja zaidi. Lakini pia ndugu mpenzi mtazamaji, kuna kitu ambacho utakuwa umekigundua hapa. Yani kifupi ni kwamba huyu mwanamke ambaye wanamuita Sonia ama mama yake na Karobo ni mwanamke ambaye amekwenda kuwa mfungwa wa mapenzi. Yani kiufupi ni kwamba anatumika kama godoro, yani watu wanalilalia halafu wanaacha. Yani kiufupi ni kwamba wanalichafua then wanapotea. Sasa hiki ndo kitu ambacho nimekwambia kwamba Sonia amekwenda kutumika kama godoro. Angalia hapa, huyu Mkongo si ni wa wapi huyu jamaa, na Isa atakuwa Mkongo. Amegundua kwamba huyu binti anataka kumharibia kaka yake, yani mdogo wake hapo sehemu ambapo anaishi. Kwa hiyo kitu ambacho amekiamua ni kumwambia kwamba watoke taratibu ili amfichie siri zake. Wewe unafikiri mwamba anampeleka wapi kama sio guest? Yani kifupi ni kwamba huyu mwanamke, yani akija kupata mtoto wa pili atakuwa ameshachoka sana. Yani atafika mbinguni ameshachoshwa, amechoka vibaya mno. Sonia huu hapa ndo mshahara wa wachawi. Yani kiufupi ni kwamba Sonia kitu kinachomkosti ni kwamba hana imani na Mwenyezi Mungu, na ndo maana mambo kama haya yanamkuta. Yani kiufupi ni kwamba Sonia sio mtu ambaye anatakiwa kusamehewa kabisa, na ndo maana hata Mwenyezi Mungu anampa adhabu kila siku, hatampa amani kwenye moyo wake, atake asitake. Sasa pia kitu kingine ambacho tumeshangazwa sana na wengi wamestaajabishwa na wengi wameachwa midomo wazi hapa, yani ni kwenye hii scene hapa. Sasa binti ukijaribu kuangalia ni kama alikuwa anajifungua hapa, au mnasemaje wapendwa? Yani ni kama alikuwa anajifungua alafu ujauzito mdogo. Hii inamaanisha kwamba binti atakuwa amemeza vidonge vya kutoa ujauzito, au mnasemaje ndugu wapenzi watazamaji? Lakini pia wakati anafanya tukio hilo akihangaika hangaika, kuna dogo alikuwa nyuma pale wanamuita Kisoda, na ukijaribu kumwangalia Kisoda namna alivyokuwa akimwangalia Kizibo, inaonekana alikuwa akimuonea huruma bwana. Ni lazima amuonee huruma kwa sababu hata majina yao yanafanana, Kizibo visi Kisoda. Sasa hiki ni kitu ambacho tunatakiwa kukifahamu, nini Kisoda anataka kufanya, kwa sababu huyu binti anahitaji msaada kabisa, kwa sababu anayopitia kwa sasa sio anayotakiwa kupitia binadamu wa kawaida. Hii hapa ni Amaa Films, ndugu mpenzi mtazamaji.